Tangu kuasisiwa kwa serikali za ugatuzi, mengi yametendeka, ila ya sasa hivi ni ya kushangaza.
We cannot operate without funds. And we must tell the country that the devolution is on its knees. For the first time since devolution started in Kenya, we are nearly crawling on our bellies.
Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo akilalama kwani kwa muda wa miezi 4 kaunti hazijapokea mgao wao kutoka kwa serikali ya kitaifa, jambo ambalo limewalazimu kukopa mikopo ya riba ya juu ili kuwalipa wafanyikazi wa kaunti.
Kwa sababu for the first time since devolution ianze Kenya, tumefika karibu miezi 4 bila kupata pesa. And wale ambao ni suppliers wetu are losing confidence in counties. Tukiwaambia watu supply, wanashangaa watalipwa lini, kwa sababu kama tupati pesa for 4 months inamaanisha pia hata wakitusupply na magari kama haya na vitu kama hizi ambazo zinasaidia maendeleo, wanajua watasubiri sana. Sasa tunakopa pesa kulipa mishahara, na hiyo pesa tunalipa, hiyo mikopo ni pesa iko, interest iko juu sana, na ikiendelea hivi hata pia benki watasema pia hawatapatia wafanyikazi pesa, na hawa wahudumu wa afya wakikosa pesa, wananchi wataanza kuumia. Kwa hivyo
Na kutokana na ujio wa bima mpya ya afya ya SHA, Mutula amedokeza kuwa taifa linakabiliwa na changamoto kuu, kwani wagonjwa wengi wamefurika katika hospitali za umma. Kisa na maana ni baada ya hospitali za kibinafsi na zile za kimisheni kutowahudumia wagonjwa, kwani serikali haijawalipa takriban bilioni 7.
We have a national crisis, I must announce. A national emergency has occurred because of a bad transition. Na unaona sasa wananchi wengi ambao hawajajisajili hawapati huduma, na wale ambao walikuwa wanapata huduma kama zile za Reno sasa wanaanza kulipa. Hospitali yetu ya Makueni County Referral imejaa chungu zima na mashine ni nne peke yake. So people are coming in shifts all the way to Sunday. Our doctors are working throughout kwa sababu ya this problem ya SHIF.
Akiongeza kuwa bunge la seneti na la kitaifa wanapaswa kujadili jinsi kaunti zitapata pesa na wagonjwa kutibiwa bila vikwazo, ila sio kujadili maswala ambayo hayana msaada mkuu kwa Wakenya. Zablon Macharia, Undugu TV.